Harmonize akaikataa. Then alikuja kuvalishwa BN, na lingine ni kuhusiana na bosi wako kuisusia show ya Trace kuto perform. Tunataka kujua kwanza source ni nini?
Kwanza nikwambie, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa proud. Nimependa kwanza mitandao, vyombo vya habari, yaani Alikiba ametrend kuliko Trace yenyewe. Ndio ujue ukubwa wa Alikiba. Yaani Alikiba ametrend kuliko tuzo za Trace. Kwa hapa Trace wamepata funzo la kujifunza kuwa Alikiba ni msanii mkubwa. Imagine watu hawajazungumzia tuzo, hawajamzungumzia Beni alivyopata tuzo, hawajazungumzia Mwambini alivyopata tuzo, hawajamzungumzia nani alivyopata tuzo. Kila mtu story ni Mfalme Alikiba. Hii ni picha inaonyesha kuwa Alikiba ni mkubwa kuliko Trace.
Uone kwamba ile ni image mbaya kwake kwa serikali yake.
Sio image mbaya, lazima ushow some respect. Unajua kwenye maisha hapo hivi inawezekana wewe umekuja katika nchi fulani, umekutana na mtu akakupa mchongo, isikufanye ule mchongo alokupa ushow some disrespect kwa baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Ni kiukubwa Trace hawajakuwa organized kabisa kwa hizi tuzo, kuanzia location, kuanzia arrangement ya kupokea wasanii, arrangement ya kuwapeleka wasanii kwenye rehearsal, arrangement ya wasanii kuperform na ugawaji wa tuzo, disorganized kabisa. Alafu kesho mtu anakuja kusimama anasema Afrika tuje tushindane na wenzetu waliotangulia, au tuzo zetu za Afrika zije zishindane na tuzo za wenzetu nchi zilizoendelea. Ni kitu ambacho ni mbingu na ardhi. Yaani tuzo za Trace ni bora uchukue tuzo za comedian, Tanzania Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace. Tanzanian Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace kwa sababu mbili. Mnajua kabisa mnakwenda kuweka stage beach. Beach nature asili yake ni upepo. Kwa nini hamjajipanga kuudhibiti upepo? Dakika za mwisho mnasogeza mbele muda wa kuanza show kisa upepo. Nani kakwambia bahari na upepo ni vitu ambavyo vinatengana? Mawimbi yanaleta upepo. Nchi kavu lazima kutakuwa na upepo. Walikuwa walioni hilo. La pili, disorganization ya wenyewe kwa arrangement kwa wasanii, utaratibu wa wasanii kuitwa na kupelekwa pale kwenye rehearsal ulikuwa very hopeless, ulikuwa ni wa kijinga kabisa. Kulikuwa hamna utaratibu mzuri wa wasanii kupelekwa kufanya rehearsal. Lakini la mwisho, unapompokea msanii lazima uheshimu hadhi yake. Tafuta hoteli ya Lola Mario, hata kuipost Mario kashindwa kuipost. Tafuta hoteli ya Lola Mfalme, hawezi kuiposti kwa sababu ni hoteli ya ovyo. Lakini kwa nini wamefanya tofauti? Mwambino anampa hoteli ya hadhi fulani, hawa wanawapa hoteli ya hadhi fulani. Ni disrespect. Mwambino amebeba hadi watoto wa dada yake, wamepewa VVIP treatment. Unauliza hawa wanaimba, wanampa hadi sehemu ya kupaki magari. Unauliza huyu ana uwekezaji, kisa tu amewapeni dili la mchongo.
Sasa si branding, lakini
Ngoja nakuja, sio branding, kisa amewapa dili ya sponsor fulani, kaja ka sponsor kawaka hela, wameanza kuchanganyikiwa. Yaani wale walikuja kufanya business, hawajaja nia ya kukuza mziki wa Tanzania au wa Afrika, hawajaja kwa lengo hilo, kwa sababu huwezi kuwa disorganized kwenye event kubwa kama ile ambayo sisi tulichukua kwa ukubwa, huwezi kuwa disorganized kama vile. Imagine utoaji wa tuzo haueleweki, ma MC hawaeleweki. Haya, nani ule, nani ya, binti nani anaitwa yule wa kwetu Alia kaingia kaenda kubadilisha, hajarudi tena. Yaani kila mtu alikuwa na sauti. Sasa huwezi kumleta Ali kwenye shughuli kama hiyo, unamleta sehemu kama ile, alafu unataka kumweka kiolela olela tu, panda panda. Hapana, lazima kuwe na maandalizi, siwezi kupanda.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hiyo ndo Alikiba ilisababisha association
Sio hiyo, yani unfair treatment toka mwanzo, unfair treatment toka anapokuja, mapokezi yake, anakwenda kwenye leso, anakwenda ule mwana katika mdahalo Alikiba alienda. Nakuuliza, kwenye mdahalo Alikiba alienda?
kwenda.
Alikuwa na session yake, kwa nini hajaenda? Jiulize. Unfair treatment. Huwezi kumtreat mimi, umetuita wote sisi. Mfano kama nyinyi waandishi hapa leo nimewaita. Leo Roja ni kutreat vingine, hawa niwaambie kaeni kule kwenye jua, hawa watajisikiaje? Kuna mtu ataendelea kusimama na kunisikiliza ninachotaka? Yaani wewe nikuite kwenye kivuli, hawa niwaambie nyinyi nendeni kwenye jua kule, mtajisikiaje? Disrespect ambao haitaleta picha nzuri. Hawa watazila, huyu ataondoka, sasa kwanza mja content zako sipandishi. Uongo. Unachukua bodaboda yako, unachukua gari yako, unawasha, unaondoka. Kwa sababu hukupata treatment nzuri.
Treatment ina motivate msanii kupanda kwenye stage na kufanyia kazi yako vizuri. Treatment itammotivate msanii kukufanyia kazi yako na kupeleka mbele. Sasa angalia walivyochafuka. Wamechafuka kuanzia kwenye show, wamechafuka katika ugawaji wa tuzo, wamechafuka katika alama ambayo tulitegemea wataiacha Zanzibar. Hawajaacha alama Zanzibar yote. Zaidi ya trend ya Alikiba, ambapo kwangu mimi ni funzo na ningependa Trace wajitafakari kwa hilo walilofanya. Hatuto support tena channel yao, hatuto support activation zao kama hawatomuomba radhi mfalme Alikiba. Full stop.
Mwijaku, huoni kwamba unazungumza haya kwa sababu media yako haikupewa na yenyewe treatment nzuri? Wasafi wameonekana kwamba asilimia kubwa ndio wanafanya zile interviews na moments ambazo pia zinaendelea pale.
Ukisema Crown walikuwepo pale, Tone 16 alikuwa kwenye red carpet na mtu wa kwanza kumfanya interview alikuwa Mwambino. Bonge moja exclusive interview Mwambino ametoa kuhusu wasanii wa Bongo, kafanyia kwa media Crown. Ilikuwa kwenye black, ile ilikuwa blackboard, alafu chini kulikuwa na red carpet. Ilikuwa pale Crown, ilikuwa blue carpet, blue carpet. Ilikuwa pale Crown na ilikuwa inakwenda live kupitia YouTube, ilikuwa inakwenda live kupitia Crown TV, lakini ilikuwa kwenda live kwenye digital platform zote. Unasemaje Crown haijapata nafasi wakati Tone 16 na binti mrembo kabisa ambaye aliongozana naye namuita Mbarikiwa alikuwa naye pale katika jiji la Mwanza, lakini Salim Kikeke alikuwa pale. Unasemaje Crown haijapata nafasi? Hapana, walipata kibali na treatment ya kufanya ile kazi. Nakumbuka mwandishi hahitaji pa kulala pazuri, mwandishi anataka kupiga kazi, content iende. Tunamzungumzia msanii King Kiba, mfalme wa Alikiba. Tuje la Harmonize.
Labda kabla hujajibu la Harmonize, labda pengine Alikiba alisusia hiyo show, labda angeingia kwenye list ya wasanii ambao walifanya show mbaya.
Wewe Alikiba kwa kuimba mdogo wangu, kila mtu alikuwa anasema uje huo hujasaishe, Mwambino kapayuka tu pale. Mario umesikia upepo umekata. Pale kila mtu alikuwa anasema pona yetu ni Ali. Tukubali show za live mwachie Ali. Na umeona jana zinapostiwa TBT za live alizokuwa anaziimba Alikiba. Umeziona hujakutana nazo?
Hapo hapo kwa kukazia kwa Mario.
Ngoja nimalize mwandishi. Yaani zilikuwa zinapigwa live za mfalme Alikiba na watu walikuwa kila mtu nenda Twitter kwa mtandao wa X, watu wanasema pona yetu alikuwa ni Alikiba kutuonyesha namna gani live show zinafanywa.
Unahisi kwa nini Mario alichemka?
Live show no, live ina mazoezi. Kumbuka pale ni beach.
Lakini Mario alisha afanya live nyingi.
Alifanya, lakini pale huwezi kufanya. Ndio maana mchezaji akitaka kuwa na speed anapelekwa kukimbia beach. Upepo wa beach ni tofauti na upepo wa kuimba kwenye arena. Beach pale kumbuka unashindana na hewa nzito yenye chumvi chumvi. Inaingia, unaivuta, inafanya mapafu yachoke mapema. Sibona no no nataka no nikubisa yaani mpaka akasema ndugu yangu Mario, sasa hapo unaimba unaongea kama mlichompoto. Nandi upepo umekata. Mwambino ndo aeleweki tu, analeka guo lekundu hivi.
Ah, bora nani bwana? Bora nani?
Mwambino ngona, lakini muona Mwambino karibu. Hakuna pale pole yetu ilikuwa hali. Na hali akasema mnataka niinue show staki.
Nani kafanya vizuri pia.
Kafanya vizuri, kajitahidi. Mario Mwambino amo kawaida yake.
Hamo kafanya vizuri sana.
No, walinipiga malipo. No, mimi siwezi kwenda bila malipo. Walipa kulipa dola 5,000. Mimi huwezi kunitoka hapo kunipeleka Zanzibar kwa dola 5,000.
Ah, kwa hiyo wewe ni bora kuliko Alikiba.
Alikiba mpewa na nyingi. Mimi waliomba kulipa dola 5,000 nikakataa. Lazima nipe dola 10,000. Nije kupromote hii show. Umeona nani anajua? Anajulikana ni Alikiba kuto kuperform kuliko hata tuzo zenyewe. Wewe nikuuliza tuzo zimefanyika wapi? Zimefanyika wapi? Hujui.
Demora okay.
Tuzo zimefanyika wapi? All right, the Moro.
Okay, tulijibie kidogo la Harmonize kumvalisha cheni Alikiba. Na watu naomba nikwambie kuhusiana na comment ambazo comment yeye anasema wewe upepo sijui na nini mambo ya
No, unajua watu wanaogopa kuchota nyota upepo. Hapana, Alikiba hana mambo ya macheni cheni by nature. Yaani hana mambo ya macheni cheni. Kwa hiyo hana tamaduni zile. Kwa hiyo tukisema tuseme eti Alikiba amekwepa sijui nini, Alikiba alichokikwepa ye hana, sio tamaduni zake mambo ya cheni cheni.
Lakini Mwijaku, kuna mkutano ulifanyika mkoani wa CCM.
Ndio.
Harmonize alionekana kama kutaka kumshika mkono Alikiba. Alikiba pia akaweka mkono wake mfukoni.
Niliwashikisha, ilikuwa Dodoma, niliwashikisha na walisalimiana, walihagi, labda hujafuatilia kwa undani. Alikiba hanaga mambo ya imani ya kusema unachota nyota kama Mwambino. Alikiba hanaga utamaduni. Yaani Alikiba anaamini kwenye kipaji. Kwa hiyo pale ni nimwambia Harmonize, tamaduni ya Harmonize ya Alikiba sio kuvaa cheni. Sio tamaduni zake. Amelelewa kimaadili, mtoto wa Kiislamu. Marehemu babake alimlea kwenye misingi na tamaduni za Kiislamu. Ndio maana hata Alikiba akiimba huwezi kuona anambembesa mwanamke stejini. Anapenda space, aimbe kwa sababu wewe umeona wapi Alikiba anakumbatia? Haiwezekani hata siku moja.
Ya Maua Sama ile.
Hapana, ndio maana umeona alishia kwenye ukurasa wake. Yeye uliona alishia kwenye ukurasa wake.
Lakini alimshika.
Alishia kwenye ukurasa yake swali. Kwa ndugu zangu waandishi, Mungu awape maisha marefu.
Mwijaku, lakini inaonekana ma celebrity wa kike wa Tanzania sasa hivi inaonekana kama wanapenda sana kutoka na wachezaji.
Wanapenda wacheza mpira kwa sababu wana mazoezi, ndio maana naambia vijana tufanyeni mazoezi. Mastaa wote wanatukimbia. Mimi mwenyewe sasa hivi nataka nikate tumbo.
Lakini
Mastaa fanyeni mazoezi. Watu wa kike wanataka speed, mwendo mrefu. Nyinyi mmeng'ang'ania tu kila siku. Mike mimi nataka, hapana, wanataka mwendo.
sio maokoto.
Hapana, wachezaji wana mwendo, pumzi.
Maokoto.
Hapana, makota hela wasitoe wapi hela nazo?
Gigi jana akasema sababu ya kuwa na Pacome alikuwa anampa hela nyingi sana.
Sio hela bwana, ni maneno tunasema, ni pumzi. Waseme wa kweli. Nyinyi vijana si tuliobaki huku tunapaka sana bleach na wanja.
Mwijaku, kuna la mwisho hapa. Wakati kwenye tuzo kuna clip ilisambaa mitandaoni ikimuonyesha Harmonize akienda kumkumbatia Diamond Platnumz.
Wamesalimiana.
Walisalimiana pale na nini, comment zikawa nyingi kwamba oh, Harmonize shobo kwa bosi wao sio.
Sio shobo, Mwambino ndo kaita shobo. Yaani ukisema mwenezi Mwambino ndo kaita shobo.
Unaona yeye ndo aleta shobo.
Kamuona Harmonize kastaki hivi kagada.
Kwa hiyo Diamond kamshobokea Harmonize.
Akabidi kamshobokea kwa sababu wewe mimi naongea na wewe. Sina mpango na wewe. Ukija sitaki kugeuka hivi. Ushanipata? Wewe unaongea na watu wako, si upo na kina Ricardo. Endelea stori zenu. Mimi napita hapo naleta shobo. Kwa hiyo nikawa nangoja nimuokoe huyu asije kuaibika, kuna makamera mengi. Kambakolo mwenyewe. Ndio maana una Harmonize kuna muda akamtoa hivi. Akajirudisha mwenyewe Mwambino shobo.
Utakuja kumbuka ujue hivyo.
Wahau, how.
Utakuja kumbuka.
Harmonize asubuhi alirekodi magari ya Diamond na akaandika kwamba natamani kukutana na wewe leo ili uweze kunifundisha mambo ya showbiz.
Yes, Mark mambo ya shobo amekatiza tu. Mambo ya shobo amekatiza. Wewe unajua Harmonize, wewe unamjua Harmonize. Ni kichwa, akili mbili ziko mbele. Anataka kujua mambo ya shobo. Unafanyaje shobo?
Watu wanasema oh, Harmonize upepo wake huko kwa Diamond.
Hapana, hapana, hapana.
Yaani bila yeye mambo yanaenda.
Kwanza taarifa mnazo, magari yamezama. Mawimbi mazito ya Nungwi, kina kirefu cha Nungwi, magari yazama. Mwendo wa Toyota sasa.
Utakuja kumbuka Mwijaku.
Au kwa
Nakwambia.
Hapo Abi na Harmonize, kama Abi alimkataa Harmonize hivi ilikuwaje?
tunasali na kuomba. Pale wanawake nao kama pale mlia akagoma hivi.
Mpaka mbembeleza sana baadaye ndo akaja kukubali.
Sikanuna.
Kamwene.
Kisa.
Kwa nini amekuja peke yake? Unajua wanawake wanavodeka. Yule abi mimi nakwambia, mimi nimwambia watoto wa 2000 hao kazi unayo. Kanuna.
Sio kwamba ule ulikuwa ni plani, mpango wa ule wimbo tu kutoboa.
Hamna. Yaani wewe unaamini hivyo?
Ndio inasemekana.
Wewe unaamini haya, huo wimbo katoka umefika Mburahati.
Harmonize anafahamika kwa Abby Chams.
Anafahamika, wazazi wanamfahamu. Wewe mama yake Abichapo muone hadi anasupport mambo ya sigara, hujaona? Kajiweka pale. Ndugu yangu, mimi niwashukuru sana waandishi.
Yo.
Yoyo.